Wanasheria poleni, wameuchomoa ufunguo wa nini? Watu wanataka wapate maarifa, ila ufunguo wa maarifa umechomolewa na wanasheria. Sasa wanasheria wanaoongewa sio hawa wa LLB. Wanasheria wanaoongewa ni watafasiri wa sheria ya nani? Ya Mungu, wahubiri sisi. Maana yake kuchomoa ufunguo wa maarifa, tumewafundisha watu vitu ambavyo havielekei, irrelevant. Tumechomoa ufunguo wa maarifa. Ndio unasikia leo yai la upako. Unasikia leo nyoa nywele uzilete kanisani, tuna ibada maalum. Unasikia leo lete sabuni ya upako, nunua vipande vya sabuni, ukiogea umetakasika. Wamechomoa ufunguo wa maarifa. Unasikia kitambaa cha upako, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Ningependa nitumie mafuta, lakini neno linatosha. Ningependa nitumie vitambaa, lakini neno la Mungu ni zaidi ya vitambaa. Ningependa kutumia sabuni, lakini neno la Mungu ni zaidi ya sabuni. Ningependa kutukua nywele za watu, lakini neno la Bwana li hai, lina nguvu, ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu, nisikutende dhambi Bwana. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Neno la Bwana ni kama moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande vipande, na vunjilia mbali. Haleluya! Wanasheria wamechomoa ufunguo. Iko nyumba ina maarifa, lakini ufunguo wa kuingia kwenye nyumba ya maarifa wahubiri wamechomoa. Basi ni afadhali wangekuwa wameishia kuchomoa tu. Tungewaelewa vizuri. Wangekuwa wamechomoa tule ufunguo. Kuchomoa ufunguo maana yake ni kupewa mafundisho ambayo sio. They don't access you to the abundance of what God has in store. Unapewa mafundisho ambayo hayakuinui wewe, mpaka wepo mchungaji ndio ujipiganie. Na ndio wewe unaona lazima tumfuate mchungaji. Hapa sisi kila mtu anafundisha, vita ikitokea unazitwanga mwenyewe. Hata vita itakapotokea bado nitatumainia. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi atanisitiri bandani mwake. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumainia, maana yeye aniaminie mimi amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Sisi hatuabudu mtu, tunamwabudu Mungu. Lakini wamechomoa ufunguo, wanajikuta watu maskini, wanamwabudu mtu, wanaabudu shirika, wanaabudu mafuta, wanaabudu vitambaa, wanaabudu sabuni. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote, vyote, vyote vilifanyika kwa mafuta? Hapana. Vyote vilifanyika kwa sabuni? Hapana. Vyote vilifanyika kwa kitambaa cha upako? Hapana. Vyote vilifanyika kwa Askofu Gwajima? Hapana. Vyote vilifanyika kwa neno. Haleluya! Ni afadhali wangechomoa ufunguo Kawaruhusu wale watu wanaotaka waingie kwa kuvunja mlango, lakini jamaa wamechomoa ufunguo. Hata yule anayetaka anajua ufunguo haupo, lakini ndani kuna maarifa, nataka nivunje mlango, na yeye naye wamemzuia kuvunja mlango. Nini maana ya ufalme kuja? Yesu alipokuwa hapa duniani aliona Roho Mtakatifu anaposhuka, atashuka na maarifa, atashuka na nguvu, atashuka na uweza, atashuka na udhihirisho. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio ufalme wa Mungu unakuja kwa nguvu kuitawala dunia. Haleluya! Na maarifa ya utukufu wa Mungu yataijaza dunia kama vile maji yaijazavyo bahari. Narudia, maarifa ya utukufu wa Mungu yataijaza